Na taarifa ni kwamba inajengwa kwa nguvu za wafanyabiashara wenyewe. Baadhi ya vibanda vinaonekana wafanyabiashara wanajenga.
Ndio, ndio, ndio.
Nataka nijue katika swala hili ushiriki wa mfuko wa jimbo katika swala lile la ujenzi na ushiriki wako moja kwa moja ndani ya halmashauri katika kuhakikisha stendi ile ujenzi wake unakamilika. Ni kweli wafanyabiashara wanahusika moja kwa moja ama kuna nguvu yenu kama jimbo lakini pia na halmashauri ya mji?
Kwanza jimbo haliwezi kujenga stendi kwa sababu mfuko wa jimbo ni fedha ambazo zimekuja kwa, zina kanuni zake kabisa, zina sheria, zinahitaji zijenge afya na zijenge miundombinu ya elimu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana kwenye jimbo tunatoa. Tuizungumzie halmashauri yenyewe, tuliruhusu halmashauri iboreshe lile eneo, jenga vyoo, wapeleke umeme, wapeleke maji, wajenge barabara japo ya kutoa, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunapoteza mapato mengi sana pale. Gari zilikuwa zikipita tu halmashauri haipati chochote.
Ndiyo.
Maana yake wananchi wa Kondoa mjini wameshindwa kupata fursa ya kuitumia ile lami. Gari ni nyingi zinapita pale, zikipita zinapita na mapato yao.
Ndiyo.
Sasa kuijenga ile haraka haraka, kuruhusu halmashauri wafanye ile haraka haraka ni kwa ajili ya kupata mapato ya kuwasaidia wanakondoa wenyewe wa mjini, ili tuweze kukamilisha hivyo vituo vya afya, ujenzi wa zahanati, shule, madarasa, vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo tukakubaliana kwamba japo tuanze. Unaona mitandao unasema stendi mbovu mbaya, ni mbaya kweli.
Kutokana na mazingira na miundombinu ya stendi.
Mazingira, miundombinu ya stendi na uwezo wa halmashauri yenyewe. Ile halmashauri sisi tumeendelea kupambana. Kuna mradi unaitwa Tactic ambao of course hautakuja leo, hautakuja kesho.
Ndiyo.
Unaweza ukachelewa miaka miwili mitatu mbele, ambao utajenga stendi ya kisasa, lakini utajenga pia barabara za lami pale mjini pamoja na kuweka taa za barabarani. Sasa wakati ule mradi unakuja miaka miwili ijayo, hivi tunawezaje kuruhusu mapato yakaendelea tu kupita bila kuzuia zile gari ambazo kimsingi haziingii mjini katikati? Zikitoka Arusha, Manyara na mikoa mingine zinapitiliza zinapita. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuanza na kile tulichoanza nacho, kibaya lakini kinawaingizia fedha wananchi wa Kondoa. Natarajia bana, wewe umeshatembea stendi nyingi maeneo mengi, nenda Manyoni, maeneo mengine mengi mengi, na wao wameanza hivyo hivyo, hawana stendi kubwa kiasi hicho, lakini kinaingiza mapato ambayo yanasaidia wanakondoa wenyewe pale mjini. Tukiacha tukasema tuache kutokana na kuna mitandaoni watu wanazungumza, tukaacha, maana yake tunajizuia wenyewe kupata mapato ambayo yatakwenda kurekebisha miundombinu ambayo tutaitumia sisi wenyewe.